Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC leo Jumamosi tarehe 15 mwezi huu hapa wa sita. Kumbuka matangazo haya hapa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV mpenzi mtazamaji. Na asubuhi hii hapa tuanzie uchambuzi wetu kule tunaambiwa kwamba hofu imezuka ya vita kamili kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Tayari takribani watu 150,000 wamefurushwa kutoka katika maeneo yanayozunguka mpaka wa nchi hizo mbili. Hofu inazidi kuongezeka kuhusu uwezekano wa kutokea vita kamili kati ya wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanoni pamoja na Israeli. Tangu shambulio lililofanywa na Hamas kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7, 2023 ambalo liliua takribani watu 1200, hali katika mpaka wa Israeli pamoja na Lebanoni umezidi kuwa ni wa wasiwasi mkubwa. Mapema mwezi Juni, wanakuambia mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yaliripoti kuwa Israeli ilirusha mabomu ya phosphorus kulenga mji wa Lebanon, jambo ambalo ni ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Wakati huo huo, kundi la Hezbollah limerusha zaidi ya roketi 160 ndani ya Israeli ili kulipiza kisasi dhidi ya Israeli kwa kuwaua makamanda wao wawili. Wanasema hali hii imezusha wasiwasi kwamba machafuko kwenye mpaka yanaweza kugeuka kuwa vita kamili. Kutokana na mvutano huo uliopo kwenye mpaka, wanasiasa kadhaa wenye msimamo mkali wa Israeli tayari wamesema kwamba hadharani kwamba Israeli inapaswa kushambulia Hezbollah. Uchunguzi wa maoni wa hivi majuzi umeonyesha kuwa zaidi ya asilimia 60 ya raia wengi wa Israeli wanakubaliana na msimamo huo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba haijulikani ikiwa vita vikubwa zaidi vitazuka. Juhudi za sasa za kidiplomasia za kimataifa zinalenga kuzuia hilo. Wataalamu wengi wamehoji kuwa wakati Israeli inapoendelea na operesheni zake za kijeshi huko Gaza, haitakuwa busara ya kimkakati kwake kufungua uwanja mwingine wa vita pamoja na Hezbollah. Isitoshe, wanahoji kuwa Hezbollah, kundi ambalo nchi kadhaa ikiwemo Marekani pamoja na Ujerumani anakomea zimeliorodhesha kuwa ni kundi la kigaidi, lina uwezo wa silaha na nguvu kuliko kundi la Hamas ambalo pia limeorodheshwa kuwa ni la kigaidi. Lakini mapigano kati ya Hezbollah pamoja na majeshi ya Israeli bado hayajamalizika kwa hakika. Anakuambia katika wiki chache zilizopita inaonekana kuwa yameongezeka zaidi. Mamlaka ya Lebanoni inasema kumekuwa na zaidi ya vifo karibia 375 nchini humo tangu Oktoba mwaka wa 2023, wakiwemo raia 88 kutokana na mashambulizi ya Israeli. Jeshi la Israeli kwa upande wake limesema wanajeshi wake 18 pamoja na raia 10 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Hezbollah. Wanasema wakati huo huo makumi ya raia takriban karibia watu 100,000 wa Lebanon pamoja na zaidi watu 60,000 wa Israeli wanaoishi katika pande zote mbili za mpaka wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo. Dethi mwenye umri wa miaka 30 ambaye alihamishwa kutoka katika mji wa kusini wa Maslai Jabali ulioko karibu na mpaka wa Lebanoni pamoja na Israeli ambako mapigano yamejikita, amesema ni vigumu sana kuwa mbali na maisha yako, unahisi kama maisha yako yamesimama vile. Baada ya vita viwili vya mwaka 1996 na mwaka 2006 ambavyo havikumalizika, vikosi vya Israeli pamoja na Hezbollah vimekuwa vikifanya mashambulizi ya piga ni kupige katika himaya ya kila upande, lakini bila ya kutokea vifo vingi. Dahele alinusurika katika vita vya mwaka wa 2006 kusini mwa Lebanon kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, lakini anapokadiria machafuko ya wakati huo na ya sasa, anaona ya mwaka 2006 kama si kitu ikilinganishwa na mzozo unaoendelea sasa hivi. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko katika vita ambavyo vinaendelea kati ya Israeli pamoja na Lebanon na kundi la wanamgambo wa Hezbollah, twende moja kwa moja mpaka Saudi Arabia ambapo tunaambiwa kwamba mahujaji wamekusanyika Saudi Arabia kuanza ibada ya hija. Mamia kwa maelfu ya mahujaji wa Kiislamu wameanza siku ya jana hija katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia kutimiza moja ya nguzo kuu za dini hiyo yenye zaidi ya waumini bilioni 2 kote ulimwenguni. Hadi siku ya Jumanne, zaidi ya waumini karibia milioni 1.5 walikuwa wamewasili nchini Saudi Arabia kwa ibada hiyo na walianza Matayarisho hapo siku ya juzi kwa kuzunguka eneo takatifu la Kaaba, kitendo kinachoitwa kutawafu. Wanasema hivi siku ya jana ibada hiyo ilianza rasmi katika eneo la jangwa na Mina, na leo Jumamosi wanakwambia mahujaji watafanya safari ya siku nzima kuelekea kwenye mlima wa Arafati, eneo linaloaminika ni Mtume Muhammad sallallahu alitoa hotuba ya mwisho kwa umma wa Waislamu kiasi cha miaka 1400 iliyopita. Ibada ya hija huhitimishwa kwa sherehe ya Eid al-Adha itakayofanyika siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, twende nchini Uingereza ambapo tunaambiwa chama cha Labour kimeahidi neema nchini humo. Chama cha Labour cha nchini Uingereza kimezindua ilani yake ya uchaguzi kikiahidi kufufua tena uchumi wa taifa hilo unaoyumba ikiwa itashinda uchaguzi wa mwezi ujao baada ya miaka 14 katika upinzani. Uzinduzi huo wa ilani ya uchaguzi wa chama hicho umekuja siku mbili baada ya chama cha Conservative kuahidi wapiga kura makato zaidi ya kodi katika kampeni ambako ufanisi wa mipango ya matumizi ya vyama hivyo vikuu umewekwa chini ya uchaguzi wa karibu. Anakuambia licha ya uongozi mkubwa wa Labour katika uchunguzi wa maoni ya wapiga kura, Starmer anapambana kushinda madai ya wafadhina kwamba chama chake kitatumia pesa za umma bila kujali na kupandisha kodi kwa watu binafsi. Starmer amedai kwamba suala la kuongeza kodi ya mauzo ya vati, viwango vya kodi ya mapato pamoja na bima ya taifa ambavyo hulipa huduma za afya za serikali, pensheni na ukosefu wa ajira, amesema badala yake chama cha Labour kitalenga kukuza ukuaji wa uchumi iwapo kitashinda. Aliahidi kurejesha utulivu wa kiuchumi baada ya misukosuko ya miaka ya hivi karibuni ambayo ilisababisha mfumuko wa bei kufikia asilimia 11.1 mnamo mwaka wa 2022, kiwango chake cha juu zaidi katika miaka 40. Wanasema hata hivyo, Starmer na waziri wa fedha mtarajiwa wanaonekana kuwa na nafasi ndogo ya kufanya ujanja wakati ukuaji wa uchumi ukisimama mwezi Aprili baada ya kuimarika kutokana na mdororo katika robo ya kwanza. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, tuangalie sasa ambayo inaendelea nchini Kongo kule ambapo tunaambia serikali mpya yatakiwa kukomboa mji wa Bunagana kutoka kwa M23. Mashirika ya kiraia pamoja na wanaharakati wa haki za kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameitaka serikali mpya ya nchi hiyo iliyozinduliwa hivi karibuni kuweka wazi mikakati ili kukomboa mji wa Bunagana ambao uliangukia mikononi mwa waasi wa M23 miaka miwili iliyopita. Waasi hao wa M23 walichukua udhibiti wa mji huo mwezi Juni 13 mwaka wa 2022, Rwanda ikiendelea kutuhumiwa kwa kuwaunga mkono waasi wao. Mji huu wa mpakani ambao unafungua njia ya moja kwa moja kwa nchi jirani ya Uganda unachukuliwa kuwa ni wa kimkakati kijeshi na kiuchumi, na tangu kutekwa kwake mapigano makali yaliendelea hadi katika maeneo ya Masisi ambapo jeshi la serikali la Kongo anakwambia likishirikiana na wazalendo wamekuwa wakiendelea na mapigano kujaribu kurejesha maeneo yote mikononi mwake. Miaka miwili baadaye, wanasema eneo hilo la Bunagana linachukuliwa kuwa ni makao makuu ya vuguvugu hilo la uasi, ambapo matokeo hapo mikutano pamoja na majadiliano ya ndani yanafanyika. Serikali ya Kinshasa kupitia kwa naibu waziri mkuu mpya na waziri wa ulinzi wamesema kwamba imejiapiza kuyakomboa maeneo yote yaliyo chini wa udhibiti huo wa M23 kwa nguvu na kwamba haiko tayari kufanya mazungumzo na waasi hao inaowaita kuwa ni magaidi. Mpenzi mtazamaji, na kule nchini Senegali tunaambiwa serikali hiyo imetangaza kuruhusu hatua dhidi ya gharama ya juu ya maisha.
Serikali mpya ya Senegali imetangaza hivi punde siku ya jana jioni hatua ya kupunguza bei ya bidhaa zitakazotumika siku, ikiwa ni pamoja na mchele, mafuta pamoja na mkate ili kukabiliana na gharama kubwa ya maisha nchini humo. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, rais wa nchi hiyo aliapishwa mwanzoni mwa mwezi Aprili baada ya ushindi wake katika duru ya kwanza mwishoni mwa mwezi Machi dhidi ya mgombea wa serikali na waziri mkuu Abole. Aliahidi katika kampeni zake kupambana dhidi ya gharama kubwa ya maisha katika nchi ya Afrika Magharibi ambayo inaagiza zaidi nje ya matumizi yake. Hatua hizi zilitarajiwa sana na raia, ikitajwa kwa mara ya kwanza kuwa ni kipaumbele na vyombo vya habari na katika mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Umaskini unamuathiri angalau Msenegali mmoja kati ya watatu, huku ukosefu wa ajira rasmi ukiwa ni karibia asilimia 20, ukosefu na usawa unaoendelea na mfumuko mkubwa wa bei, kudhoofika na misukosuko ya nje kutokana na udhaifu wa kimiundo. Senegali imeathiriwa sana na janga la Uviko 19 na kuzuka kwa vita nchini Ukraini. Ili kupunguza bei, serikali inafuta ukusanyaji wa kodi pamoja na ushuru wa forodha unaodaiwa na waigizaji, alieleza waziri anayehusika na bajeti. Tangazo la upunguzaji huo linakuja wakati Senegali imeingia katika mazungumzo na nchi zinazozalisha mafuta pamoja na tangazo la siku ya Jumanne la kampuni ya Australia kuanza uchimbaji wa mafuta kwenye eneo la nchi hiyo karibu na pwani ya Afrika. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Moja kwa moja ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema.